Tena afadhali umekuja, maanake shemeji yako hapa tumeshazinguana. Ameondoka hapa hajaacha hata pesa ya chakula. Umeuza shilingi ngapi? Shilingi ngapi tena dada? Amekuja shemeji dukani, amechukua pesa ambayo nilikuwa nimeuza 120,000. Unasema nini wewe kichwa jongolo? Yaani amekuja shemeji yako dukani ukampatia pesa? Umempatia pesa hata bila kunipigia simu? Una kichaa wewe. Niliwahi kukwambia kwamba mtu yeyote akija dukani uweza kumpatia pesa? Eh? Hivi wewe ni mtu wa namna gani mdogo wangu? Mbona ukui tu kiakili? Yaani mimi naweza nikamwagizia yule akaja kuchukua pesa bila kukupigia simu? Unanitolea nini sasa macho? Unanitumbulia macho kama samaki ambaye bwana hajakatwa kichwa. Sasa dada, mimi ningejuaje? Amekuja ameniambia kwamba wewe umemwagiza. Nimejaribu kumwambia kwamba nikupigie lakini alikataa, akasema kwamba uniamini. Kwani mnaishi wapi? Si mnaishi nyumbani kwangu? Dada, sasa ningefanyeje? Nikaona kwamba nisije nikahatarisha maisha yako wewe pamoja na yeye. Dada, nisamehe. Wakati mwingine sitofanya hivyo. Lakini labda alienda kuchukua. Alisema kwamba eti umemwagiza sijui chakula. Yaani kweli mimi nikamwagiza chakula huyo shemeji yako? Si ningekupigia wewe simu ndo uko pale katikati ya mji ukaniletea hicho chakula. Haya, nimemwagiza chakula, yuko wapi? Hizo pesa zangu atakuwa tu ameenda kuzitumia. Nisikilize wewe mtoto, tena nisikilize kwa makini. Hapa tumekaa kimkakati, kwa sababu sina haja ya kuweza kupanga nyumba wakati mtoto niliyebeba ni wa kwake. Tutaishi hapa, lakini kitu changu chochote ambacho kitakachopatikana, hata pesa inayopatikana dukani, sitaki kuweza kumpa Peter tena hata senti 5 mpaka mimi mwenyewe niseme. Sawa dada, nimekuelewa. Nisamehe sana, sikujua. Wakati mwingine nitakuwa nakupigia simu kabla sijaweza kumpatia. Yaani dadi, mimi nakushangaa sana, unaniletea 150,000. 150,000 mimi nafanyia nini? Nilikuomba 500,000 dadi, wigi linauzwa 500,000, unaniletea 150,000. Au umeona kwamba mimi mawigi ninayoyavaa ni ya bei rahisi sana? Manake nashindwa kuelewa jamani. Mpenzi, kwani tatizo ni nini? Kwa nini 150,000 lakini 350,000 sasa mimi najaziaje? Natoa wapi? Mbona unaniambia utaniletea hela kamili?
Ila Hawa na wewe unapenda sana kudeka. Jamani, nyewe wanawake mna tatizo gani? Nimekuletea 150,000 kwa sababu hiyo nimepata. Hivi unajua hata mimi sijala mpaka nimekuletea hiyo pesa? Hawa, mambo yangu sasa hivi hayaendi vizuri. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Lakini yani maisha yangu yamekuwa magumu kishenzi yani. Alafu nimekwambia yule mwanamke ambaye niliachana naye yuko nyumbani kwangu, amerudi na ujauzito. Kwa hiyo yuko pale tu analea hiyo mimba yake, ajifungua niachie mtoto wangu aende. Hawa, yani na majukumu mengi.
Kwanza usiniambie kabisa kuhusiana na huyo kivuruge dadi, kwa sababu amekuja kuweza kuja kuniharibia mipango yangu. Mimi na wewe tulikuwa tumepanga tuweze kuishi pamoja. Eh? Dadi, unaenda kumchukua mtu ambaye umeshaachana naye eti kwa sababu amebeba mtoto wako. Kwa nini asingelea huko alikoelekea? Na unaweka gani kama mimba ni ya kwako? Kwanza nipeleke nikamkomeshe, kwa sababu haiwezekani. Wewe dadi unakuja hapa kila siku nalalamika, huyo mwanamke sijui anakupelekesha, sijui anakuambia twende nikamuonyeshe.
Wewe kama unaenda nyumbani kwangu twende kama mpenzi wangu. Lakini masuala ya kwenda kugombana jamani, mimi pale nyumbani kwangu ni sehemu ya kupumzika. Hawa, sasa hivi sihitaji kelele kabisa. Yaani ukinipigia kelele, pressure inaweza ikatoka huko ilikotoka ikaja ikaniua bure. Matatizo niliyokuwa nayo mimi yanatosha. Hebu angalia namna ambavyo ninavyohangaika na hizi proposal. Na hakuna mtu ambaye ameshakubaliana na proposal yangu. Hivi unafikiri mimi napenda Hawa? Eh? Wewe ni mwanamke wangu, inabidi univumilie bwana. Mimi nikiwa vizuri mbona nakutunza vizuri?
Tony, vipi? Unawaza nini? Sijawahi kukuona ukiwa katika mawazo mazito kama leo. Kwa nini hatuendi nyumbani? Hapa tunatoa nini? Au bado unawaza kile kilichotokea mchana?
Amanda, unaona kile ni kitu kidogo? Yule msichana ni kama mtu aliyechanganyikiwa, yaani kana kwamba kuna kitu ambacho mimi nimemwahidi. Sitaki kabisa aweze kuja kutuharibia mahusiano, na sitaki aje akupe sababu ya wewe kuniona kama mimi sio mwanaume ninayekupenda. Nafikiria ni namna gani ambavyo nitaweza kumtenganisha yeye kuweza kukutana na wewe, kwa sababu kwa namna ambavyo anavyoenda anaweza kufanya kitu chochote. Yule msichana ni mshenzi, mjinga, hana akili.
Mi nadhani ataenda na kisha atachoka. Alikuwa amejiwekea malengo kwamba wewe ndio utakuwa mume wake. Alikuwa ametengeneza picha ambayo haina uhalisia na hiyo ndio inayomuumiza.
Inawezekana labda kuna watu ambao walikuwa ameshawaambia, sasa naona atarudie tena huko kwenda kuambia kwamba haiwezekani. Kwa hiyo mwache, uchungu kimwisha atarejea tu kama kawaida. Lakini mimi nadhani pale kazini ni vyema kuweza kusimamia kwamba aweze kuzifanya kazi zake.
Kazini hawezi kuniletea mchezo, kwa sababu kazini akiniletea mchezo mimi nitamsimamisha au nimuondoe kabisa, kwa sababu hawezi kunifanyia kitu cha namna hiyo. Yeye ni nani? Yaani ni nani ambaye amempa mamlaka katika kampuni yangu kwamba anaweza kufanya chochote kile anachotaka? Ah, come on. No. Siwezi kumruhusu akafanya kitu cha namna hiyo. Ah, nitaangalia namna ya kuweza kufanya. Kwa kweli hata kuzungumza na mamake tena kwa mara nyingine, kwa sababu huu ni utoto, ni ujinga.
Mimi nadhani tuachane naye, tumpuuzie, tusimpe umuhimu, tusimwonyeshe kwamba yeye anatusumbua katika maisha, kwa sababu ataendelea kutusumbua. Lakini tukimwonyesha kwamba hana umuhimu wowote na sisi tuko strong, sidhani kama ataendelea kutusumbua. Atachoka, atatafuta kilichokuwa chake, kwa sababu Tony ni wa kwangu.
Kwa kweli niko hapa mwenyewe na niko mpweke sana. Nimekumbuka sana familia yangu. Nashukuru Meera kwa kuja hapa nyumbani kwangu kuja kunisalimia, kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kufika hapa, na namsubiri baba yake Maria, alikuwa anashughulikia hayo mambo ya Maria, labda anaweza akafanyiwa msamaha akaweza kupunguziwa kifungo kutokana na kule ameenda kuongea na Raki, yule mume wake walioachana. Labda hali inaweza kuwa nzuri kwa binti yangu. Pole sana mama, lakini inasikitisha sana kiukweli. Mama, mlivyokuwa tajiri, ule mjumba wote ina maana ndo uliondoka tu hivyo. Hao benki ni kina nani ambao wanaweza kuja kuchukua mijengo ya watu kama hivyo tu, ukarudi huko kijijini? Kweli bosi, utapaweza huku kijijini? Kuna uchawi, kuna uganga, kuna takataka zote bosi. Kweli utaweza kukaa hapa? Wewe umeshazoea mikate na siagi. Huku kijijini kuna magimbi na maduma magumu. Utawezana kweli bosi? Meera binti yangu, kabla sijaenda huko mjini niliishi kijijini na huku kulikuwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilianzia maisha hapa kabla sijawa na ile nyumba ya mjini. Mahali, magari, vitu vinaweza kupotea muda na wakati wowote, lakini utu wa mtu ni kitu cha muhimu. Hicho ndicho ambacho mimi nimejifunza. Angalia, sisi tulikuwa na kila kitu tulichokitaka, tuliishi maisha mazuri tukiamini kwamba kila siku itakuwa hivyo. Hatukujua kama kuna siku itabadilika hivyo. Mama, kwa kweli bora mimi nisugue gaga huku kijijini, niteseke kijijini, we nipauke kijijini, lakini nikija kujipata nikajipata majumba sijui magari manini yasije yakaondoka, kwa sababu mama, ukizoea maisha ya starehe alafu karudi huku kijijini, yaani unajiona kama vile umekuwa mbuzi, kama kenge fulani hivi, yaani ujielewe. Wakati mwingine unajiona kama kambwa kanataka kubweka, kwa sababu huku kijijini mazingira yake yalivyokaa mama, sisi tuna yani tuko ili mradi kesho kukuche. Sasa Meera binti yangu, hapo si utakuwa unanitusi mimi? Mimi napenda maisha ya kijijini kwa sababu hali yake ni safi, tunavuta hewa safi, tunapata vyakula vizuri, sio kama mjini. Mwanasheria, hiyo ndo pesa pekee ambayo niko nayo. Kiukweli sina pesa nyingine zaidi ya hiyo niliyokuagizia. Tafadhali naomba unisaidie. Kiukweli Rakia amekubali kuweza kunisaidia, labda naweza nikapunguziwa miaka hapa gerezani. Kwa kweli mwanasheria, najua uliwahi kuwa mwanasheria wa babangu na ndio maana nimekutumia, kwa sababu ulikuwa unafanya vizuri sana kipindi ambacho uko na babangu. Tafadhali mwanasheria, naomba nisaidie niweze kupungukiwa miaka ama kuweza kutoka kabisa gerezani.
Hiyo pesa ni kidogo sana, labda uongeze ongeza kidogo, mwambie babako ajikumute kumute, ama ataweza kunikatia nusu ya kile kiwanja ambacho kiko kule karibu na eneo ambalo ni la biashara kabisa, ni ili niweze kukusimamia na nakuahidi nitasimama vile inavyowezekana ili uweze kupata haki yako, kwa sababu huyo kijana uliyempiga risasi yupo, na kama ameshasema kwamba atakusimamia, basi hili swala litakuwa limeisha. Mwambie baba yako nipe nusu ya uwanja wake.
Mzee wangu, umesahau babangu aliwahi kukusaidia? Akupe nusu ya uwanja wake, atatoa wapi sasa? Babangu alifilisiwa na kila kitu kilichukuliwa, uwanja pia ulitumika.
Kuweza kulipa pesa ya benki. Kile kiwanja sio cha baba yangu, ni kiwanja cha benki. Labda kama unaweza kuongea na benki, lakini kiukweli mimi pesa niliyokuwa nayo ni hiyo tu, hatuna pesa nyingine. Mzee wangu yuko kijijini, nisaidie basi, kwa sababu uliwahi kuwa rafiki wa baba yangu. Kipindi ambacho tulikuwa tuna pesa tulikuwa tunakutunza.
Sasa wewe unaongelea nyakati gani? Nyakati zilizopita. Sasa hivi tunaishi katika wakati uliopo. Hii kesi ni kubwa bwana. Sasa wewe huwezi kunisaidia wala kunipatia pesa yote. Baba yako naye hawezi kunipatia pesa. Urafiki wetu ulikuwa kwa sababu alikuwa na pesa. Sasa hivi anaye kitu gani? Anaweza kunisaidia? Ana msaada na mimi? Ana chochote cha kuweza kunisaidia ama tukaweza kubadilishana? Sasa kama hata katika shamba kenyewe uweza kukiachia. Basi mimi nadhani wewe utakuwa umeamua kukaa huko ndani.
Sijawahi kuona mtu ambaye ana roho mbaya kama Tony. Kiukweli nilimpigia Tony ili niweze kuongea naye. Sikujua kama amempigia yule mwanamke wake. Mara hata sijakaa vizuri ili niweze kutoa risala yangu, huyo mwanamke amefika. Yaani ni kama mkia, hamuachi hata akapata upepo. Labda ningeweza kucheza karata yangu na kuweza kumrudisha Tony katika mikono yangu, lakini kwa sababu yule mwanamke alikuwepo pale, Tony alinijibu kwa ujasiri, hanitaki. Wakati amenikimbilia nilipomwambia kwamba kuna watu wananikimbiza, amekuja tena kaita na askari, maana yake ananipenda huyo. Kiukweli nami naona tu unachanganyikiwa. Yaani hivi vitu unavyonihadisia hapa hata havi make sense. Ana, wale ni wachumba kwa sasa, chochote watakachokuwa wanakifanya watakuwa wanakifanya pamoja. Na unajua sasa hivi penzi ni moto moto, ni moto tena moto kuotea mbali. Sasa ndugu yangu, ulikuwa unafikiria kitu gani? Alafu unamweka mama yako roho juu hivi. Unajua Bi Mzuri amenipigia yani akiwa analia kabisa. Umeshamtafuta mama kwanza? Yaani wewe ndo unaniona kama nimechanganyikiwa. Mimi nina akili zangu timamu kabisa. Tony mimi nimetoka naye mbali, namjua vizuri. Tony amenifanya mimi nimekataa wanaume wengi kwa sababu yake, alafu anakuja kuniacha tu juu juu hivi. Yaani ananiacha kama unga wa chapati ambao haujafikia katika kukandwa ili utengeneze chapati. Hapana. Kwani yule msichana ana kitu gani cha kunizidi mimi? Hebu niangalie mimi, ni hilo tako alilobeba hapa na Burundi, yale si mavi tu. Kwani mimi nina shida gani? Mbona na mimi pia ni mrembo? Mpaka mtu anaamua kumuoa mtu, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo wameona wanaweza kuishi na wanaweza kukubaliana. Ana, usilazimishe sehemu ambapo usipopendwa utateseka. Lakini pia Tony hawezi kukupenda, ameshakwambia, na harusi yake ukiangalia ni bado wiki moja tu ili iweze kufanyika. Anna, hebu tulie rafiki yangu, na kazi nzuri, una sehemu nzuri ya kukaa. Angalau wewe ungekuwa unaishi katika chumba kimoja kama mimi, unaona mali zako zote, si ungechanganyikiwa? Wewe naye ni fuko tu kama fuko nyingine. Nimekuita hapa nije nikuelezee matatizo yangu, lakini ni kama mama yangu tu, huko kichwani ni hamna kitu, ndio maana unaishi maisha ya shida. Huko mjini, mtu akisikia huko mjini anaweza akasema kweli huko mjini kula yako shida, kulala kwenyewe shida, kimshahara chenyewe hakikutoshi, umejaa shida tu.
Kiukweli kaka, mimi ilibidi tu niende nikaonane na yule mwanamke, na kwa kweli nimemwonea huruma kwa sababu nimefika pale, ile situation ambayo yuko nayo, hata wewe ukimuona kama binadamu tu wa kawaida unaweza kumwonea huruma, kwa sababu yani amekaa kama kituko muda wote, sio yule msichana ambaye mimi nilizoea na nguruma kama simba na kugomba kila wakati. Yani amenyong'onyea, amenyorodoka, wamemkata upara, yani upara unang'aa, unaweza kuona upara kabla hujamuona yeye.
Ndio maana nikakwambia ndugu yangu, nenda kamuone kwanza, kwa sababu utakapomwona ndipo utakapojua nini ambacho kinaendelea. Sasa umeamuaje? Umejipanga kumsamehe ama unaendelea na yale ambayo uliyoyabeba katika moyo wako?
Sina mpango naye, mimi nimepanga kumsamehe, arudi wakajichanganya na wazazi wake waweze kutafuta chochote, waweze kupambana, kwa sababu yani nilimwonea huruma yule babake anavyoteseka. Yule mzee alikuwa anajipanga sana, yani mzee alikuwa na plani nyingi sana. Waliomwangusha ni familia yake ambao waliwaweka katika wadhifa za juu, eh? Walikuwa wanatumia madaraka vile wanavyotaka wao, wanazitapanya zile pesa vile wanavyotaka wao. Nimemwonea huruma sana yule mzee, lakini namna ya kumsaidia sina. Lakini nimemuofa hata nimpe pesa yangu ya mshahara nusu, aweze kwenda kutafuta chochote aweze kufanya. Kiukweli inasikitisha.
Inasikitisha sana, Wewe utafanya vile ambavyo unavyoona wewe ni sawa, lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe jana kiukweli nilikuwa na msala. Ana alinipigia simu akaniambia kwamba kuna watu sijui wanamvamia na nini. Nikapigia maskari, nikaambia jamani, nendeni hoteli fulani, kuna mtu ambaye anavamiwa kule na nini. Nimefika pale, kumbe Ana alikuwa anataka kuongea na mimi, na sio hata alikuwa anavamiwa wala nini. Yaani Ana jau sijapata kuona.
Yaani huyu msichana amekung'ang'ania kakaangu, amekung'ang'ania kupita maelezo. Sijui ulimpatia kitu gani. Maanake huyu msichana yani anaonekana kabisa hawezi kuishi bila wewe, na sijui itakuwaje sasa pale ambapo utakuwa umeoana na Amanda. Yaani anaona kabisa ndoa imekaribia na bado anataka kuingia katika ndoa ambayo tayari ndoa imeshaonekana kabisa sio ya kwako. Ah, haya ni maajabu jamani. Ah, itabidi ukae naye chini umweleweshe.
Kwa kweli muda wa kumwelewesha mimi sina. Yaani kumwelewesha mimi nimweleweshe mtu mzima kila wakati, nitamfunga na asiwahi kutoka huko gerezani.
Yaani rafiki yangu kimbembe. Kimbembe cha jogoo. Hivi unajua Ana alimpigia simu Tony. Eti anataka kumuona, sijui amevamiwa, sijui nini. Tony zile mbio zote kumbe alikuwa anaenda kumwokoa Ana. Kafika hapo nasikia dakika 5 hata zikupita, mkewe huyu nyuma. Kumbe na yeye alivyokuwa anakimbia alikuwa anawahi huko. Sio alikuwa anataka kawafumanie. Lakini amefika pale nakwambia Tony akaanza kumbadilikia, kaongea na Ana vibaya. Ana nakwambia kachanganyikiwa. Yaani yuko kama vile mtu ambaye ni kuku kishingo aliyekatwa ana shingo. Lakini Ana mbona ana tabia mbaya namna hiyo? Kwani anamng'ang'ania mwanaume ambaye amtaki? Kwani anapenda kujizalilisha? Anajua kabisa Tony anampenda Amanda, kufa na kuzikana. Yaani ukimwona hata Tony akiwa na Amanda wanapendezana bwana. Na yaani ukiwaangalia hivi unajua kabisa hawa ni watu ambao wanaendana. Tony na Amanda wanaila, Tony na huyo Ana wanaendana. Yaani kama mamake mkubwa. Maanake alivyokauka Ana. Yule kama hajazaliwa kipindi cha nzige sijui. Shoga yangu nzige tena. Nzige mbona ni kipindi cha kale sana. Sisi nilikuwa nasikiaga bibi yangu akiwa anasema sijui kipindi cha nzige. Ana ni mzee, lakini sio mzee. Huyo ni mzee tetere. Huyo sitakuwa alishakufaga kitambo kabisa. Kipindi cha nzige. Ana kiukweli ni kwamba anampenda Tony na anaogopa kupoteza vile ambavyo anavipata kutoka kwa Tony. Au hao watu walishawahi kudeti ni? Mbona kashikilia sana bango? Wadeti wapi bwana? Hakuna chochote. Angekuwa amedeti na Ana. Ana alivyokuwa hana kifua, angeshatoa. Tena angemwambia huyo huyo Amanda. Lakini hakuna chochote. Bwana Tony anajiheshimu bwana. Hawezi kunyakua tu kila mtu. Unafikiri yule gari la taka anabeba kila mtu? Ana akatafute mume wake. Tena mzee ndo wataendana. Kwa sababu kwa tabia alizokuwa nazo kijana hawezi kuendana naye. Kwanza yeye mzee ataonekana mama mkubwa, huyu kijana mdogo. Aende akatafute mzee mwenzake, mambo yaende sawa. Mmekuja kufanya nini? Huyo ni nani hapo umeniletea Peter? Na pesa yangu iko wapi? Mami, hupokei wageni? Hivyo ndivyo unavyopokea wageni? Unauliza huyo ni nani? Ni mrembo amekuja nyumbani kwako, na mrembo huyu amekuja kutembea. Unatakiwa unipokee kwa bashasha, unikabidhi na chai ninywe kwanza. Uone ndo asubuhi hii jamani. Kuna watu wana visirani. Hebu tuliza kisabengo wewe, kaa chini. Ninapoongea na mpenzi wangu sitaki uingilie. Kaa hapo, nikupe chai nikumwagie maji ya moto. Peter, pesa yangu iko wapi? Hicho ndo kitu cha kwanza. Alafu hii ngorochi, hii takataka ulioleta huku ndani, nataka iweze kutoka. Sitaki kujua ni nani, lakini sitaki kumwona.
Pesa gani unayozungumzia mwanamke? Yaani mimi nimekuwa nikikupatia pesa kila wakati na bado tena unaniuliza pesa yako iko wapi? Unamwona huyu mrembo niliyekuja naye? Mrembo anahitaji pesa. Tena zile nyingine ambazo nilizokupatia, tafadhali naomba umpatie. Mimi nina pesa sana. Kila wakati huo unaniibia tu pesa. Unaona namna ninavyokunenepesha wewe? Sasa usinipigie kelele. Mpokee mke mwenzio.